Ibrahimu, Baba Mungu wa Isaka, Baba Mungu wa Yakobo, ninanyenyekea mbele za uso wako Mungu uliye mkamilifu mno. Maneno yako ambayo ni amina na kweli, maneno yako uliyoyasema Bwana yakawa. Uliwaambia wanafunzi wako na ukawaambia umati wote wa Wayahudi, ukawaambia siku ya tatu baada ya kifo changu nitafufuka. Bwana Yesu, hakika ulifufuka siku ya tatu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umekusanya mkutano huu, na mkutano huu ukatoa maagizo juu ya watu wako ambao unawajua maisha yao, unajua njia zao, unajua vilio vyao, unajua mateso yao, na ukawaagiza ni kwa sababu wamefungwa na nguvu za giza kupitia wachawi, na baada ya kuwafunga wakatoa sadaka zao. Ndio maana wameenda kila mahali, wengine wameenda kuombewa na watumishi, na watumishi wengine wamefunga na kuomba kwa ajili yao, lakini Bwana hawakutoka. Lakini ukasema ni kwa sababu walitolewa sadaka kwa shetani, ukaagiza watu wako watoe sadaka ili madhabahu hizo ambazo zimefungwa, huduma hizo ambazo zimefungwa, ndoa hizo ambazo zimefungwa, watoto wao ambao wamefungwa, maboma hayo ambayo yameharibiwa, Bwana uweza wako ukapita juu yao ili uweze kurejesha tena maboma, urejeshe tena wale vijana ambao wamesemekana hawezekani tena, wamekuwa sugu, wamekatiwa tamaa. Bwana, tunaita sasa uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tazama maskini wa watu wako, mateso ya watu Baba, wainue watu hawa, wainue watu hawa, wainue Baba, wainue maisha yao, wainue ondoa maskini na kataa roho ya maskini, na kataa roho ya kukataliwa, na kataa roho ya laana, na kataa roho ya faraka kwenye maisha yao, kwenye makanisa yao, kwenye huduma zao, kwenye ofisi zao, kwenye kazi zao. Na marabashi rakamasu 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 rakamaloria rakamasuta rakamaloba rakamaloria rakamasai rikomashaba rakamaloa oriabasa. Waliokataliwa na ndugu zao waunganishe tena Yesu. Waliokataliwa sababu ya ugonjwa wanadhalilika Baba, hawana hata kazi, hawana mtu wa kuwasaidia. Yesu, hata watoto wao hawajasoma. Yesu wasaidie, Yesu jitukuze, Yesu jidhihirishe, maana ni nafsi zako, maana ni watu wako. Jehova, wewe ni Mungu. Koriabashi, koriabasha, koriamasa, koriamasa, rakamalo, rakamalo, asiwepo atakayeshindwa mauti zilizokuwa juu yao. Nakataa mauti, nakataa mauti tangu leo, isiwepo juu ya maisha yao, isiwepo juu ya mashamba yao, isiwepo juu ya ngoma zao, isiwepo juu ya ndugu zao. Nakataa mauti na faraka na kukataliana, hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu. Warehemu wote Baba, warehemu Mungu wa Ibrahimu, warehemu Mungu wa Isaka, warehemu Mungu wa Yakobo, warehemu wanayesiriki, warehemu wafungue, wafae kwa utukufu wako. Kama shaba, kamarabu, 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 karabasika, kamarabolo, shaba, sikarabos, karabasika, shikarabas, sakarabaka, rakamalotomas, kimarabalo. Walionenwa vibaya Baba, watakase kwa damu yako. Walionenewa mabaya, walionenewa laana, nakataa hizo laana. Walionenewa maafa, nakataa hayo maafa. Walionenewa uchawi, waliofungwa kwa siri, nakataa huo uchawi. Walionenewa ulevi, nakataa roho ya ulevi, na wakomboa kwa jina la Yesu, na wakomboa kwa jina la Yesu, na wakomboa. Najua Baba unatenda kazi, unatenda kazi hata sasa, unatenda kazi hata sasa. Na mimi nataka nikwambie, ninapoomba mahali hapa, Mungu ananiambia anatembea huko, wewe Mungu anatembea huko ili ujulikane ni yeye. Ananipa maagizo, sio anafanya hichi, sio anafanya mambo ya mchezo. Mungu yuko mahali hapa katika jina la Yesu. Kuna pepo amekaa kwenye mguu upande huu pale, kuna pepo amekaa kwenye mguu upande huu, umelaaniwa mkopo akakalishwa kwenye mguu, ndio maana hatua zako haziendi. Yuko pale karabashika karabashoka. Warehemu wote Baba, warehemu wote Yesu, warehemu wote Adonai, rehemu na ukoo wao, rehemu na familia zao, rehemu na maisha yao, rehemu na huduma za kanisani, rehemu na kijiji, rehemu na vitongoji, rehemu Yesu. Leta tena damu yako, iachilie kwenye maboma yao, kwenye maisha yao. Koriabasha, koriabala, waliofungwa na majini, waliofungwa na majini, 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 majini makata, majini subiani, sikiliza sauti ya Bwana. Ewe jini makata, ewe jini subiani, umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye kizazi, kwa sababu uliotolewa sadaka kusumu, na kuamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuamuru kwa moto, na achilia moto. Hauna haki, maana sadaka imetolewa kwa Mungu aliye juu mbinguni, apitaye vitu vyote. Na amuru mapepo, na amuru hiyo nguvu, na amuru hiyo laana, na amuru hayo majini, na amuru hiyo nguvu kwa jina la Yesu, na amuru hiyo Power marabalota, power marabosh, power marabosh. Naomba nisikilize mtu wa Mungu, kama ambavyo nimesoma neno la Mungu. Biblia inaniambia hivi ya kwamba Yesu alipofufuka wanadamu wakaenda, walipofika mahali hapo wakaambiwa na malaika, mnamtafuta nani? Akasema Yesu wa Nazareti. Akawaambia hivi, hapa hayupo, amefufuka. Nataka nitangaze kwa sababu Yesu amefufuka na wanadamu walishuhudia kwamba kweli amefufuka. Natangaza kupitia sadaka hizi, shetani aliyekushikilia kuzimu hata kushikilia tena. Natangaza kazi yako kufufuka, biashara yako kufufuka, uchumi wako kufufuka, watoto wako kufufuka, njia zako kufufuka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mfanya biashara ya madini ya mawe, kila wakati unapata hasara, njia yako imefufuka. Nenda, njia yako imefufuka. Nenda, njia yako imefufuka. Nenda, njia yako imefufuka. Nenda, njia yako imefufuka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mfanya biashara ya fuso ambao kila wakati unaletewa hasara na yule dereva, hamisha huyo dereva, hamisha huyo dereva, maana kesho asubuhi utajua mbinu aliyokuwa anaitumia, maana njia yako imefufuka, maana njia yako imefufuka kwa jina la Yesu aliye hai. Na mkono wako, na mkono wako, na mkono wako, ndugu yangu. Huu ni mkutano wa Mungu aliye hai. Huu ni mkutano wa Mungu. Nisikilize, nisikilize. Yesu alipokwenda kwa Lazaro, alipofika kwa Lazaro, alisema mmemweka wapi? Wakasema ananuka. Asema hata kama ananuka, mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Inawezekana uko hapo unanuka kwa sababu una ugonjwa na wengine wamekukataa, lakini Yesu alisema hivi, mfungueni sanda, maana alimuita Lazaro toka huku nje, na Lazaro akatoka. Alafu anasema mfungue sanda. Nami nataka nikuambie mwana wa Mungu, iko nguvu ya Mungu inaenda kulipuka mahali hapa, nguvu ya Mungu inaenda kulipuka mahali hapa. Fungua sanda yako, sema shetani, sema kwa sauti, shetani ulionifunga na sanda ya mauti, ulionifunga na sanda ya maskini ili nisifanikiwe, najifungua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua hiyo sanda, usinyamaze mtakatifu, usinyamaze mtumishi wa Mungu uliyeitwa, usinyamaze. Fungua hiyo sanda. Waliokunenea kanisa lako halitakuwa, waliokunenea huduma yako haitaenda, waliokunenea haujulikani. Fungua hiyo sanda, maana Bwana amefufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuonea hawatakuonea tena, hawatakuonea tena. Fungua hiyo sanda yako, fungua hiyo sanda yako, fungua hiyo sanda yako, fungua hiyo sanda yako kwa jina la Yesu Kristo. Fungua hiyo sanda yako, fungua hiyo sanda yako. Bwana atakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulionenewa tangu sasa na kufungua laana za ukoo, laana za kifamilia, laana za kutokuolewa, laana za kutokuoa, laana za ulevi zinafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukosa kazi, roho ya maskini, laana hiyo inaondoka kwa jina la Yesu. Laana hiyo inaondoka kwa jina la Yesu. Laana hiyo inaondoka kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyonenewa kwenu, roho ya maskini, sema, sema sitakuwa maskini tena, sema sitakuwa fukara tena. Kataa roho ya fukara katika jina la Yesu. Fukara, roho ya fukara ondoka, roho ya fukara ondoka, roho ya fukara ondoka, roho ya fukara ondoka, ondoka kwenye maboma yetu, ondoka kwenye mji wetu, ondoka kazini kwetu, ondoka kwenye masomo yetu, ondoka kwenye shule yetu, ondoka kwenye elimu yetu. Roho ya fukara ondoka, roho ya fukara ondoka, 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 ondoka. Roho ya fukara ndio ambayo inakufanya ukataliwe, ondoka, ondoka. Kama rabashaka, kama ramaloto saka, rakamashika, rakamalore basaka, rakamalona masaka, kamashaka malo, rakamasikondarabosho. Nisikilize, Biblia imeandika kama ambavyo milima inavyozunguka Israeli, Bwana anaambia ndivyo anavyowazunguka ninyi. Nataka nikutangazie, Bwana anakwenda kuzunguka boma lako, Kubwa ambalo linazunguka. Wakati naonyesha mfano huu, naona kama upinde wa mvua unavyozunguka, alafu nasikia rohoni mwangu kama milima inavyozunguka Israeli, kwa sababu watu hawa wamenitii mimi, wao wananijua sana au hawanijui sana, lakini kwa sababu wamenitii mimi, mimi ndio nazunguka kwenye miji yao. Waone uzuri wao kwanza, waone uzuri wangu kwanza. Haleluya, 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 haleluya! Sikiliza, usikae kidini mahali hapa. Nataka nikwambie hivi, Yesu aliwafanyia watu mema hata wakati bado hawajamjua. Kama huyu ni mfanya mema, mojawapo ni akina Petro. Anawaambia wamefanya kazi usiku kucha hawajapata samaki. Akamwambia sawa, kumekucha ndio hamjapata samaki, tupia nyavu upande huu. Wakatupia nyavu upande ule. Walipotupia nyavu, na kuambia baada ya dakika wana na masamaki ambao hawajawahi kuyaona, makubwa mengi, mpaka wakaanza kuitana vyombo vingine kuja kusaidiana. Na baada ya hapo, ili ujue aliwatendea wema watu ambao ni wabaya. Baada ya hapo Petro akamfuata mwanaume, Petro akamfuata pala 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 pala. Alipofika akamwambia, Bwana mkubwa, umetutendea mema haya, hatukustahili. Ondoka hapa, sisi ni wenye dhambi. Ambia kwa nani angetutendea? Ondoka, sisi ni wenye dhambi, ondoka. Maana yake alikuwa si kweli anamfukuza, alikuwa anamwambia hivi, mbona hatustahili kwa jinsi tulivyo, maana hatukujui ipasavyo, hatujui hata wema wako, hatujui kukucha kama wewe ndio unatutaka, hatujui kukuabudu, lakini unatutendea wema, ondoka, sisi ni wenye dhambi. Tukwambie nini sasa? Nataka nikwambie hivi, Bwana anazunguka boma lako, Bwana anazunguka usichana wako, Bwana anazunguka ndoa yako, Bwana anazunguka kanisa lako, Bwana anazunguka huduma yako. Hautabaki jinsi ulivyo kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Asante Baba, asante kwa sababu naponya mtu mwenye shida ya sikio. Asante Mungu wa utukufu, asante Jehova uishie milele. Asante Bwana kwa kuzunguka maboma kama Israeli inavyozunguka milima, ilivyozungukwa na milima, ndivyo ambavyo Bwana anasema nazunguka maboma yao. Asante kwa sababu wachawi watakaa kando, hawatakuona tena. Mungu anabadilisha ratiba, Mungu anabadilisha ratiba. Watoto wasiodhaniwa wanakwenda kuinuliwa, maboma ambayo haikudhaniwa yanakwenda kuwa matajiri. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea utumishi wako kwa jina la Yesu. Pokea biashara yako kwa jina la Yesu. Pokea jamii yenu mliofarakana kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi. Saka baba shika. Naweza ukaiweka hivi kwa ajili ya upepo. Sante Bwana. Sante Mungu. Shika marabosika. Sanaraboloria sakamash. Rakamaloria manasatoreboshika. Sante Bwana. Roko malari besiko mashika. Siri the Lord. Tumbo. Tumbo. Naona tumbo mtu kama mjamzito, lakini baadaye ujauzito unapotea ama anatokwa damu sana. Hapo nasema basi imeharibika tumbo. Wakati mwingine unaona una ujauzito unaanza kufurahi, lakini ghafla damu inakumiminika kama maji. Potea. Tumbo. Naita watu hawa waje hapa. Siogope, yeye ni Mungu.
Sogea hapo jomba, naona watakupamia.
Tumbo.
Wanakuja watu hapo.
Njoo. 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 Tumbo. Wengine wanaona aibu, unaona aibu. Huu sio mkutano wa chama, huu ni mkutano wa Mungu.
Kuna mwingine ameenda anasikia anaambiwa una uvimbe, alafu akaenda hospitali nyingine anaambiwa hakuna uvimbe, alafu amekaa njia panda, haelewi afanye nini. Sakamaraboshi Santa Mungu. Wewe uliokuwa na madeni, kuna watu waliokuwa na madeni mpaka hata ndugu zako wamekukatalia, wamekukatia tamaa. Bwana anaambia amekuzunguka, anaenda kufanya njia kwa ajili yako. Yale uliyofikiri aibu tena, aibu hamna tena. Mungu anaenda kutengeneza njia ile ya madeni. Mungu anaenda kukuondoa na ile madeni kwa sababu amekuzingira katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukifika hapa, Bwana anaanza kushughulika na wewe. Bwana, naona shida ya tumbo, tumbo. Na mimi nataka niombe sasa. Shetani, huna mamlaka juu ya watu hawa. Watu hawa wamekombolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa gharama ya damu ya msalaba. Na kuamuru sasa, na kuamuru sasa uanze kutoka. Nasema uanze kutoka. Hama kwenye hicho kizazi, hama kwenye hilo tumbo. Come out, come out, out. Nataka niombe sasa. Mkono moja shika, shika tumbo lako kama ishara, na achilia moto mahali hapa. Wewe Maimuna Makata, uliokaa kwenye tumbo hili, ukatolewa na sadaka, ukaambiwa, ukaapishwa utatoka, ukaenda kufungiwa mahali, uzao huu usitokee. Tangu sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakata hivyo vifungo, nakata hizo cheni, na haribu haya madhabahu, na haribu hizo njia. Achilia ya matumbo, achilia hiyo mishipa, achilia hicho kizazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Out! Mighty name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Go away. Come out in the name of Jesus. Mighty name of Jesus. Wengine wanatapika. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Wewe ni jini uko hapa. Wewe ni jini uko hapa. Uko hapa. Umetoka kuzimu. Achilia mtu. Mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus. Go away. Jesus. Mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Go away.
Of Jesus. Misiba iondoke ndani yako. Misiba iondoke ndani yako. Of Jesus. Misiba iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Misiba iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Out in the name of Jesus Christ. Jesus name.
Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala.
Jesus.
Mfalme wa wafalme, tawala.
Jesus.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme,
Laana ya ukoo inayosimama juu ya mji wenu, kuna laana ya ukoo ambayo inasumbua mji wenu, imeharibu mji wenu. Watu wenye akili mmeharibiwa, mlikuwa na elimu mmeharibiwa. Hiyo ni laana naiona kwenye ukoo wenu kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa Bwana, kwa damu yako laana hii ivunjike kwenye familia, ivunjike kwenye nchi hii kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Jesus. Wewe ni laana ya familia. Come out. Mighty name of Jesus.
Wa Yuda, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Asante, hizi ni fadhili zako. Haya ni matendo yako makuu kwa ajili ya watu wako hawa. Watu hawa ni wa thamani mbele zako, nami nakushukuru na kukushangilia kwa ajili yao. Ninaomba wakati huu Bwana kwa ajili ya roho zile ambazo yamkini umezileta hapa na hitaji wazaliwa mara ya pili baada ya kuona wema wako. Naomba uruhusu Bwana, ruhusu ndani yao waone kwamba wewe ni wa muhimu ndani yao, maisha yao, ili uende pamoja nao kwenye maboma yao. Wakati umeinua mkono wako, kama hujampa Yesu maisha, najua wengine wamempa maisha tangu siku ya kwanza, lakini kama ulikuwa hujampa Yesu maisha, ndio nasema mtumishi wa Mungu, mimi ni Mkristo, inawezekana nikawa nimevuruga, inawezekana kwamba njia ikawa ni mbaya, nilipotembea nimejikwaa njiani, lakini nataka nimpe Yesu maisha tena. Ninaomba inua mkono na wengine washushe kwa mkono wako, songa mahali hapa. Kama unataka kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uende na baraka hizi, kusiwepo na mkosi wowote utakayezuia njia zako. Tafadhali katika jina la Yesu, njia inafunguliwa hapo. Njoo, njoo tumpokee Yesu, usiogope, maana mkutano huu ni wa kwako. Saa imefika uondoke pamoja na Bwana. Ndio maana watumishi wa Mungu wako mahali hapa, na utakwenda kanisa ambalo naona liko jirani, unaweza ukalelewa vizuri kiroho, kanisa ambalo lina ushuhuda ya kuzaliwa watu mara ya pili na wanaokoka na wanalelewa vizuri, lina ushuhuda mzuri, uende pale. Lakini kama uko karibu na sisi, unaona ni vizuri uje Vuka Yordani, tafadhali unakaribishwa kuanzia kesho saa 10 unaanza semina pale kanisani. Tafadhali karibu. Kwa hiyo njoo mpe Yesu maisha.
Karibishe
Asante Bwana kwa sababu ni saa yako ya kuokoka. Nakusubiri. Njoo mpe Yesu maisha, pamoja na kwamba amekutangazia huru na utaona maisha yako yanakuwa ya furaha. Kile ambacho ulikuwa huoni kinaenda kutokea. Njoo, hii ni kuonyesha wema wako. Njoo mpe maisha, njoo uokoke, uende pamoja na Bwana, ili unapoinamisha kichwa chako uone kwamba Mungu anakusikia na anakuwa pamoja nawe na kuwa mlinzi wako. Njoo mpe Yesu maisha kwa jina la Yesu.
karibishe sasa narudi, narudi
Njoo, njoo mpe Yesu maisha.
narudi.
Njoo uondoke pamoja na Bwana, kama ambavyo wengine walioko hapa walimpokea Yesu na Mungu ametufanyia miujiza. Na Bwana ananiambia nikuambie jambo hili, utakapotendewa matendo haya na ukaona Mungu anajibu, hakikisha unakuja kurudisha shukrani. Njoo kanisani, hata kama wewe sio mshirika wetu, ukaja ukasema kwenye ule mkutano Bwana amefanya 1 2 3, nimekuja kumshukuru Bwana. Ananiambia mtakapofanya hivyo ule utajiri hautapungua, maana anaenda kuwafanya kuwa matajiri, anaenda kuondoa mfukara, anaenda kuwafanya nyewe wafanya biashara, anaenda kuwafanya nyewe wenye mali. Bwana anasema mali hizo hazitapungua. Mnapoona amewajibu, mje kwenye kanisa mahali ambapo nilipo, njoo mtolee Mungu shukurani. Unaweza ukakaa pale, unaweza ukarudi mahali unakoabudu, utunzwe huko kiroho, lakini aliyefanya ni nani? Aliyefanya ni nani? Kwa hiyo anasema unakuja unatoa shukurani kwamba Mungu amenifanyia. Ni kweli, unamshukuru, unampa mkono wa shukuru kwa njia ya sadaka, na baada hapo rudi mwana wa Mungu nikotoka, nenda kalelewe. Na wale wanaojisikia kuja kulelewa kwetu, karibu mwana wa Mungu, tujenge ufalme wa Mungu. Mshangilie Yesu kwa makofi. Tazama upande huu, hawa ni watumishi wa Mungu tangu siku ya kwanza. Kama umeamua kuokoka, tafadhali, unaona una kanisa lililo karibu na watumishi hawa wako aina mbalimbali na wanajua wana ushuhuda mzuri, nenda hapo, sema amina. Nenda jitambulishe, mimi niliokoka. Nenda, watakulea kiroho, sema amina. Na wengine ambao wamependa kuja Vuka Yordani, Vuka Yordani, njoo njia ya mnada pale, jitambulishe, tutaendelea. Lakini kuanzia saa 9:30 tutaanza semina. Tuna mtumishi wa Mungu Apostle James Malele kutoka Mbale, amekuwepo mahali hapa, ambapo mwaka juzi nilikwenda kufanya huduma wakati kuna majambazi ambao wengine walikuja hapo kwa njia ya kuvizia mkutano, lakini mmoja, wengine wawili waliuawa kwa sababu ya ujambazi. Leo nataka nikwambie ameokoka na yuko pale, tumemwacha. Mama Bishop, Mama Apostle alikuwa ananiambia wanaendelea vizuri na imani na anamshukuru Mungu aliye hai. Sikiliza, hata majambazi waliokuwa sugu tena, wakati nahubiri kule Uganda, wakati nilikuwa nahubiri, wanatulinda na maskari kama askari wetu ambao wako hapa. Tunamshukuru Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awainue sana, jina la Bwana libarikiwe. Maisha yenu hayatabaki jinsi yalivyo, hata kama ilikuwa hawawezi kukumbukwa kule na loni zenu, Mungu atawakumbuka.
Mungu atawakumbuka kwenye vyeo vyenu. Mungu atakuweka kwenye nafasi nzuri, kwa sababu nimekuona, moyo wangu unaniambia Mungu anaenda kukuweka kwenye nafasi nzuri, kwa sababu tu umemheshimu Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, pokea, na watoto wako watakuwa kielelezo tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shangilia Yesu kwa makofi. Bwana, nataka nikwambie ushuhuda uko hapa. Kumbuka ni miaka sasa imepita mitatu nilikuwa, lakini alikuwa ananiwinda kwenye mkutano, anaangalia, anakuja amevaa mavazi meupe kama mtu mzuri, kumbe ni jambazi hatari. Roho yake ikasikia vibaya wakati nahubiri, akasema huyu nitampatiaje huyu? Lakini alisarenda, na leo ni mavuno mazuri, anamtumikia Mungu kwa haleluya. Kana nakwambia kabisa, uende kanisani na baraka mtaziona, wana wa Mungu. Washuhudieni watumishi wa Mungu. Inua mikono yako, tumpe Yesu maisha. Inua mikono yako, sema maneno haya nyuma yangu kwa sauti, shetani ajue umemtoroka. Sema, Bwana Yesu, naomba na sisi wengine tulioko huko tuungane pamoja na watakatifu hao ambao tayari muda si mrefu watakuwa watakatifu, watu wa nyumbani mwa Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimelikubali neno lako
Nimelikubali neno lako
kwamba umekufa msalabani ili ni mimi nipate uzima,
kwamba ulikufa msalabani ili mimi nipate uzima, nipate kuokoka.
nipate kuokoka. Nimekubali sasa.
Nimekubali sasa.
Yesu Kristo, njoo ndani ya moyo wangu,
Yesu Kristo, njoo ndani ya moyo wangu.
namkataa shetani moyoni mwangu.
Namkataa shetani moyoni mwangu.
Tangu leo nakupokea Yesu, liandike jina langu liwe kumbukumbu mbele ya uso wako,
Tangu leo nakupokea Yesu. Niandike jina langu liwe kumbukumbu mbele ya uso wako.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeokoka sasa.
Nimeokoka sasa.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu,
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
asante kwa kuniokoa Bwana Yesu, katika jina la Yesu nakupokea sasa.
Asante kwa kuniokoa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu nakupokea sasa.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Baba, ninakubariki kwa ajili ya mkutano huu. Ninakubariki kwa uponyaji na miujiza ambao umefanya kwa ajili ya watoto wako. Bwana, endelea kutukuka. Asante kwa sababu nakwenda kwenye maboma yao, kwenda kwa maisha yao, kwenda kwenye familia zao, na watajitukuza nao watakuwa ni alama ya kujua ni kwa sababu hawatasahau, kwa kuwa wamekuletea sadaka ambazo Bwana itakuwa ni ukumbusho mbele ya kiti chako cha enzi. Asante kwa kuondoa ufukara katikati ya watu wako. Asante kwa kuondoa masikini juu ya watu wako. Asante kwa kuondoa laana juu ya watu wako. Na sasa unaenda kuwastawisha Bwana waliokuwa hawawezi kujenga, unaenda kufanya milango ya kupata viwanja na kujenga. Wale waliodhulumiwa Bwana umeahidi kwenda kuwastawisha. Bwana asante kwa sababu unaenda kurejesha familia zilizofarakana. Asante kwa ajili ya watoto wa kike waliopotea na wa kiume waliopotea na wengine waliopotezwa na shetani. Bwana asante kwa kuwarejesha kwa ndugu zao na kuleta mshikamano. Asante kwa sababu unaenda kutukuka Baba juu ya maboma zao, nao watakuwa na furaha ya ajabu, badala ya vilio kutakuwa na shangwe. Na Mungu asante kwa sababu ya serikali yetu, na Mungu asante kwa sababu ya kijiji na kata na tarafa na mkoa wa Arusha. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa ajili ya uchaguzi unaokuja Bwana. Ninajua wako wanasiasa wa aina mbalimbali na watanadi sera zao Mungu. Ninaomba nchi iwe na amani Bwana, wanadi sera zao kwa amani Bwana, nasi tukae ukawasikilize, ili Mungu utatuongoza kwenye mioyo yetu siku ya mwisho ya uchaguzi. Na Bwana uchaguzi ukawa wa amani, wewe ujitukuze kwamba kwenye taifa hili ndio unayelisimamia. Leo namuinua yule unayemtaka kwenye taifa hili, leo nawainua wabunge unaotaka kwenye taifa hili, leo nainua madiwani unaowataka kwenye taifa hili. Baba, pokea sifa na shukurani. Watoto wako waende na amani, watoto wako wafunikwe na damu yako, watoto wako wafunikwe na vyombo vyao Bwana, asiwepo atakayejikwaa hata mmoja. Baba, asante kwa huduma zote zilizofanyika wiki nzima. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya watumishi waliojitoa tangu siku ya kwanza. Bwana, endelea kubariki maisha yao na utumishi wao Bwana, yale yaliyokuwa magumu rahisisha juu ya maisha yao. Tunakurudishia sifa na shukurani. Pokea sifa Bwana hata kwa ajili ya semina inayoanza kesho. Bwana, pokea sifa, maana tutakuona watakapokuja Bwana, tutasikia kutoka kwako. Pokea sifa na utukufu, ninawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Shangilia Yesu na useme amen. Mungu awabariki sana.